Mwanangu, kuwa makini sana, maana kuna mjusi ametumwa kukufuatilia.
Sawa, nimekuelewa, lakini usipende kuja humu ndani, maana ni hatari kwako.
Cheupe, vipi, mbona sikuelewi? Eh? Naingia naangalia, uko bize, unatazama huku unatazama kule, umepatwa na nini?
Mume wangu, wakati nipo ndani nimesikia watu wakiwa wanazungumza tena pale kwenye kochi, lakini cha kushangaza natoka sioni mtu yoyote ule, sielewi.
Hivi mwanamke umeanza kuwa chizi au labda umeanza kupandwa na mashetani? Watu gani wanazungumza halafu natoka uwakuti, eh? Wewe isije ikawa kuna vitu vingine unataka kuvifanya, kwa sababu siku hizi sikuelewi. Umekuwa ni mtu wa visa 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 na mikasa. Nisikilize, hapa hakuna mtu, nifate na mazungumzo na wewe, nifate.
Nipatie hizo nywele ulizoenda kuzichukua.
Mkuu bwana, unafikiri hata nimefika? Nilikuwa bado sijafika, ila niko njiani nakaribia kufika. Nikakumbuka uliniambia nikifika kule nisiingie kwenye masufuria ya watu, hivyo nikasema nirudi kwanza, uje unipe sahani ili nirudi nalo nisije nikaingia kwenye masufuria ya mauchele. Hivyo basi naomba nipatie hiyo sahani kwa ajili ya kulia mauchele ili niwahi kwenda.
Kisado, hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nakusifia, umeenda chap, umerudi chap, alafu unaniambia mambo ya mapleti. Kweli zimekuenea wewe? Ah, unijui vizuri. Sasa subiri na kumaliza hapo hapo, bora nibaki bila msaidizi. Jamani, ndoto gani ninayoota saa hizi? Au Kisado atakuwa amesha bananga huko, maana akili zake nazijua mimi mwenyewe, ni mzee wa mauchele.
Mwadawa.
Anayeniita ni nani? Na mbona simuoni? Nitakuwa nimesikia vibaya.
Na kuangalia ujinga unaofanya. Sasa na kuonya, acha haraka sana.
Na wasiwasi, ngoja nimfuatilie Kisado alikoenda.
Cheupe, nimekuita ili tuzungumze hapa kwa sababu sitaki haya mazungumzo tunayoongea mimi na wewe ayasikie mdogo wangu Salma au mtu mwingine. Ndio maana nikakutoa ndani kukuleta hapa nje. Mimi kiukweli tabia yako imenishinda Cheupe, kwa sababu jinsi ambavyo unaishi kwa sasa ni tofauti kabisa na nilivyokuzoea. Amekuja mtoto kwenye familia yetu, mtoto mdogo ambaye hajui hili wala lile, hana dhambi yoyote ile, malaika wa Mungu, lakini unamchukia, humtaki. Kila ukimwona unatamani kumuua, unatamani umtupe, yani ni shagala bagala. Nimekaa nimewaza na kuwazua. Baada ya tukio lako la kuchukua nguo za mtoto na kuzificha kwa lengo la kwenda kuzitupa, halafu nikafika na kuuliza nguo ziko wapi, nadai hujaziona. Sasa baada ya lile tukio nimekaa nimetafakari, nimeona Ni bora mimi na wewe tuwaachane, kila mmoja ashike 50 zake, ukaendelee na maisha yako popote na mimi nibaki na maisha yangu, ili isije kafikia hatua ukakikoroga kichwa changu, mwisho wa siku nikakupiga bomu, alafu watu wakanilaumu au nikaenda jela. Kwa hiyo kuanzia sasa hivi ninavyozungumza, ingia ndani, chukua kila kilicho cha kwako, weka vizuri, funga kama ni mabegi, alafu ondoka ndani ya familia yangu. Kiufupi ni kwamba kuanzia sasa hivi ndoa yangu mimi na wewe basi, alafu mimi sikutaki tena.
Sale mume wangu, nakubali kweli nimekosea, lakini kwa hili naomba unisamehe. Jaribu tu kunielewa. Naomba unipatie nafasi moja tu, hii nafasi moja, sitarudia makosa kama ya nyuma. Na nakuahidi huyu mtoto nitampenda, nitamjali, nitamthamini kwa hali yoyote ile tutakayoipitia. Hii ni ahadi yangu kwako mume wangu, naomba unisamehe, haitajirudia tena.
Hakuna chochote ambacho nitakisikia kutoka kwako. Hauna lolote lile jipya. Kila kitu ninachozungumza mimi nakifahamu. Nisikilize vizuri. Nimesema nimechoka kukaa na wewe. Kwa hiyo fanya kama nilivyokuambia, kwa sababu siwezi kukaa na mwanamke ambaye ana roho mbaya. Baraka zinakuja kwenye familia yangu, yeye anazifukuza. Unataka mimi niishi vipi? Kwa hiyo mwanamke, ingia ndani, fanya kama nilivyokuambia, ondoka mbele ya macho yangu, sitaki kukuona.
Mume wangu, kama nilivyozungumza mwanzo, naomba usiniache mimi, bado nakupenda. Na kuhusiana na swala la huyu mtoto, nitajirekebisha, kila kitu kitakuwa sawa na maisha yataendelea tu vizuri. Naomba tu nisamehe mume wangu. Kama ukiniacha, unadhani nitaenda wapi mimi? Nitaishije? Eh? Nakupenda mume wangu, naomba tu nisamehe, niko chini ya miguu yako mume wangu.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini natoa hii kama nafasi ya mwisho. Siku kirudia tena, sitakusikiliza kwa lolote. Nimekusamehe.
Asante. Hivi wewe Salma, wewe una shida gani? Kila ninapokutuma kazi yangu unaniharibia, eh? Mpaka sasa hivi hapo unavyoniona nimenusurika kupewa talaka. Yote haya kwa sababu ya ujinga wako. Nataka uniambie, nguo umechoma ama hujachoma?
Wifi, mbona mimi zile nguo nimezichoma moto?
Acha kuniona kama sina akili mimi ama ni mjinga. Sasa kama hizo nguo umezichoma na zile zilizopo ndani ni za nani na zimefuata nini? Hivi una akili gani?
Ndani? Nguo gani hizo zikopo ndani? Mbona mimi nguo nimezichoma moto? Tena nimejaza na mijani kabisa. Nimezichoma moto, tena nimehakikisha zimebaki majivu ndo naondoka. Hizo nguo zikopo ndani nguo gani tena wifi? Kama uniamini, twende nikupe kadi nikozichoma hizo nguo ili ndo uniamini.
Sawa, ongoza njia. Salma, unataka kuniambia zile nguo ndo umekuja kuchomea hapa? Na una uhakika kabisa?
Ndiyo wifi. Zile nguo nilikuja kuzichoma hapa. Na kama unavyoona majivu kabisa yapo. Na nilihakikisha kabisa zinakuwa majivu ndo naondoka. Nashangaa unavyoniambia zimerudi tena nyumbani, tena kwenye mikono yako.
Salma, kiukweli mimi mwenyewe sielewi kabisa kinachoendelea, kwa sababu Sele alivyorudi tu kaanza kuniita we Cheupe, we Cheupe. Ikabidi nitoke kwenda kumsikiliza. Nafika pale anaanza kuniambia masuala ya nguo, nikakataa kata kata. Akasema niendelee na kazi zangu. Mara ghafla tu akaniita. Narudi pale Akaanza kuniambia, wewe, kumbe nguo za mtoto unazo mikononi mwako. Nilishtuka sana. Na kweli nikiangalia nguo ninazo mimi mkononi. Kiukweli nimeogopa sana. Ila naomba tu nisamehe. Maana nilikufokea na nilijua kuwa unanidanganya. Ila kwa hiki ulichokuja kunionyesha hapa na mpaka mimi mwenyewe nimejionea majivu, nimeamini. Nisamehe tu wifi yangu.
Wifi, mimi nahisi hizi nguo zitakuwa za maajabu kama mtoto mwenyewe alivyokuwa wa maajabu. Sasa wifi yangu, naomba hili swala tuliachana nalo kabisa. Tuachane na hili swala la nguo. Tusije tukapata matatizo wifi yangu. Tuachane nalo tu.
Ni kweli kabisa wifi yangu. Hapa hatuna namna. Em tu tuondoke. Lisije bure likawa balaa lingine kubwa zaidi ya taa hili.
Kwa hiyo wewe unahitaji kitu gani? Unahitaji nimtoe tu mtoto asing'ang'anie kwenye nyumba yako au unatakaje?
Mganga, mimi sitaki huyu mtoto atoke bure bure tu. Ninachokihitaji ni mtoe kafara ili mimi niweze kupata mtoto na niwe tajiri, niwe mtu mwenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo kafara yake ndo nahitaji nisaidie kupata hivyo vitu.
Unataka upate mtoto na uwe tajiri kwa kafara ya huyu mtoto. Huyo mtoto anaitwa nani?
Kiukweli mganga, jina lake simfahamu kwa sababu yeye mwenyewe ni mdogo, bado hawezi kuzungumza.
Sasa ili kufanikisha kafara lazima tufahamu jina lake. Kwa hiyo inabidi uende umchukue mtoto umlete hapa. Umenielewa? Nenda uje naye.
Sawa mganga, mimi nimekuelewa. Basi acha niende na nitawahi sasa hivi hapa kurudi bila kupoteza muda.
Sasa ubwabwa gani alioniachia wifi jamani? Anajua kabisa mimi napenda ubwabwa. Na mimi nimeenda shule inabidi nikirudi nile chakula cha kueleweka. Cheki vibwabwa alivyoniachia. Na kisamaki sasa alivyokikata. Ah. Chai yenyewe haina hata sukari.
Kweli kuwa mjusi raha. Aya si mabuchele haya. Nakaweka hapa hapa hanioni. Hii. Nachela mjikuta mwana ongi. Sasa ngoja nile.
Nani kala? Yaani kitendo cha kuingia tu ndani na kutoka nje na kuta chakula hamna.
Chakula kitamu jamani, haswa huyu samaki kisado. Mimi nitake nini tena jamani? Hii wagosha.
Sana nikala jamani, ubaba wangu mimi nimetoka hapa shule na njaa sasa hivi inabidi nile afu chakula hamna jamani. Sasa mimi nitakula nini? Ah.
Mke wangu, nakuona unatoka, alafu umembeba mtoto eh? Safari ya wapi tena?
Nilikuwa natoka na huyu mtoto kwa sababu humu ndani hakuna mtu, na nimepata taarifa kuwa mdogo wangu anaumwa. Kwa hiyo ikabidi nitoke naye ili niende nikamtazame hali yake.
Kumbe mdogo wako anaumwa? Pole yake. Ukifika mwambie nimempa pole, augue na apone mapema kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ila pia nikupongeze sana mke wangu, kwa sababu unachokifanya yani sijatarajia. Kama unaweza kumbeba mtoto alafu ukaondoka naye, ni jambo ambalo kwangu mimi naona la faraja, kwa sababu unaonyesha ni kwa jinsi gani yale maneno ambayo umeniahidi unayatekeleza kwa vitendo. Hey, itakiwa tuishi hivi kwa amani, tupendane. Sasa kuna jambo moja mimi naomba nikwambie, kwa sababu unaondoka na huyo mtoto, kisa tu hapa nyumbani hakuna mtu. Mimi sasa nimeingia, cha msingi sasa niachie huyo mtoto nikae naye eh? Ili wewe upate unafuu wa kwenda kumhudumia mgonjwa, kwa sababu unaweza ukakuta huko kazidiwa, utatoaje msaada wakati una mtoto? Hapa cha msingi nipe tu huyo mtoto nibaki naye hapa nyumbani. Mlete basi kae. Ah, mke wangu bwana na wewe. Ah, umempenda mtoto hadi unamng'ang'ania. Haya, kila la heri.
Huyu naye ametokea wapi tena? Mbona ameniharibia mpango wangu mimi? Mganga, nimeenda mpaka nyumbani na nimefika nyumbani, nimemchukua mtoto, natoka naye ili nije naye. Ghafla tu nimekutana na mume wangu, kwa hiyo imekuwa ngumu sana kuja naye yule mtoto. Sasa sijajua hapa itakuwaje.
Pole sana. Sasa kama imeshindikana kumleta huyu mtoto, kuna njia nyingine mbadala.
Mtaalamu, ni njia gani tena hiyo?
Naomba unisikilize kwa makini. Itabidi utoke hapa uende mpaka nyumbani, uchukue sufuria ambayo haijawahi kukaa jikoni, namaanisha sufuria mpya, kisha uweke maji na uende nayo moja kwa moja mpaka kwenye nyumba za ibada, namaanisha msikiti ama kanisa. Ukifika pale, iweke mbele ya mlango wa kuingilia kwenye hiyo nyumba utakaokuwa umeenda, kisha uvue nguo na uanze kuoga ukiwa umetazama hiyo nyumba. Ukishamaliza kuoga, utakusanya ule mchanga wote ambao umeangukiwa na maji yale uliooga, utie kwenye ile sufuria uniletee hapa. Jambo la muhimu, wakati unaenda kufanya hivyo, hakikisha unaenda siku na muda ambao waumini wanatoka kwenye ibada. Namaanisha kwamba uoge wakati wanatoka ibadani na wao wanakuangalia. Hapo ndo utafanikisha.
Mtaalamu, mbona hiyo njia ni ngumu sana? Nitawezaje kufanya hivyo?
Kama ni kanisani, watu wote watakuwa wananitazama mimi. Msikitini pia hivyo hivyo. Hapana mganga, kiukweli hiyo njia siwezi, na siwezi kufanya hivyo. Nitafanya njia yoyote ile ili nimlete mtoto, lakini kwenda kuoga msikitini au kanisani, hapana.
Kazi imebaki juu yako. Kama utaamua kumleta mtoto sawa, kama utaleta mchanga sawa, ila tu tambua hakuna njia rahisi ya utafutaji.
Hiyo sauti ya masufuria imejirudia tena. Sasa ni kitu gani hicho ambacho kinasumbuka na masufuria huko? Eh? Jamani, huyo atakuwa panya au mwizi? Watu kupumzika kusumbuana tu. Hebu ngoja kwanza nikaangalie. Sasa hivi vyombo kavimwaga nani hapa? Salma! We Salma!
Be.
Hebu njoo hapa.
Yaone haya majinga. Yaani niko hapa hapa na hayanioni.
Salma, hivi vyombo nani ameviweka hapa? Eh? Au wewe ndio ulikuwa unavimwaga mwaga hapa, nasikia kelele huko?
Hapana. Sijavimwaga mimi vyombo. Nadhani itakuwa panya.
Panya? Panya gani mwenye nguvu? Eh? Achukue sufuria kama hili amwage vyombo chini. Panya gani huyo?
Ila najisikia raha. Ngoja yaondoke niendelee kutafuta ukoko mimi. Maana nasikia kabisa hapa kuna harufu ya mabuchele.
Sawa. Hapa sio mengi. Kama kweli ni panya tutamdhibiti. Cha msingi hapa, chukua hivi vyombo, kavisuuze, vipange vizuri kwenye chombo, alafu uviweke sehemu ambayo iko salama. Alafu baadaye nitakupa pesa ukanunue dawa ya panya, ile sumu yake, si unaijua? Eh, fanya hivyo.
Ehe, mbuzi amefia kwa muuza supu. Yaani muda mrefu namtafuta huyu mtoto, alafu leo kirahisi tu namkuta hapa. Sasa zake zimeisha, ngoja nimchukue na niondoke naye. Ananisumbua mimi huyu.